Inahusishwa pakubwa na kutokuwepo kwa uongozi bora pamoja na madai makubwa ya ufisadi. Wito sasa unatolewa kwa wadau katika sekta ya umma ama sekta za umma na hata za kibinafsi kufanya maadili kipaumbele wanapotoa huduma zao badala ya kuangazia tu mbinu za kupata rasilimali pekee. Wakizungumza eneo la Muthaiga katika hafla ya kuchangisha pesa za kutumika katika ujenzi wa kituo cha maadili na uongozi bora cha taasisi ya makatibu walioidhinishwa, wadau katika sekta hiyo walisisitiza kuwa uongozi bora una nafasi kubwa sana ya kukuza uchumi wa taifa. Hafla hiyo vilevile ilihudhuriwa na rais wa LSK Charles Kanjama.
CS Alan Makambi.
CS Collins Masai.
Therefore, those that cannot afford maybe the commercial rates, this will be the place where they can come and get governance services at affordable rates. And therefore, we are seeing ourselves right at the center of the economy, because a well-governed institution will contribute to the wealth of this nation.
Governance is so important. It is a cornerstone in Kenya's constitution at Article 10. It's part of our national values, the good governance principles, and it has been an aspiration for so long. It's really refreshing to see it taking center stage in all our conversations, in all our spaces, and I can assure you from the Institute that we'll continue to being the prominent voice in the governance question, in the governance discussions, and you can expect to see even more from us as we go forward.
We will be there speaking this language of governance. We'll keep encouraging even our leaders to remain ethical, to live up to what they promise, and to live up to good governance practices.
Tuangazie mengine. Siku chache baada ya tume